Mtazamaji, taarifa ambazo tumepokea ndani ya chumba chetu cha habari cha Bambika Media 254 jioni ya leo ni kwamba wale ambao ni walinzi wa usalama wa vinara wa Azimio la Umoja, namzungumzia Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, wameweza kuamrishwa kuondolewa katika maeneo yale ambapo walikuwa wanaweka ulinzi katika boma za viongozi hao. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba walinzi 10 ambao walikuwa wanamlinda Raila Amolo Odinga wameamrishwa waweze kurejea kambini. Ni amri ambayo imeweza kutolewa na serikali ya Rais William Ruto. Na taarifa hii inajiri wakati ambapo viongozi wa Azimio la Umoja wametishia kuweza kufanya maandamano siku ya Jumatano. Hii ni ishara kwamba serikali inatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba inagomesha wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja dhidi ya kufanya maandamano. Pia inasemekana kwamba kuna magavana kadhaa ambao pia wameweza kuondolewa walinzi kutoka eneo la Nyanza, na pia kuna wale ambao wabunge pia ambao wameweza kuondolewa walinzi. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Unafikiria kwamba serikali inatumia mbinu ipi kuhakikisha kwamba kuweza inasimamisha maandamano ya Azimio la Umoja? Na je, ni mbinu nzuri ya kuweza kuondolea walinzi wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.